Mtandao wa Wafugaji Tanzania TPCF ni shirika linalofanya kazi ya kutetea haki za binadamu nchini Tanzania, binadamu wanaoitwa wafugaji. Kwa hiyo sisi thematic area yetu ni hiyo, na tunafanya kazi katika mikoa 8 ya Tanzania ikiwepo mkoa wetu wa Arusha na wilaya yetu ya Ngorongoro. Malengo ya mkutano huu wa leo ni mwendelezo wa mradi wetu tunaotekeleza wa haki za ardhi kwa jamii za wafugaji, ambao kimsingi juzi tulimaliza kundi la wakina mama. Sasa leo hili kundi ni kundi la wazee wa mila, viongozi wa mila. Hapa tunao viongozi wa mila kutoka tarafa ya Sale na Loliondo, waheshimiwa Wanamije pamoja na viongozi wa mila Malaigwana ni pia. Lengo la mkutano huu wa leo ni kujifunza namna ya kumiliki ardhi kwa mujibu wa sheria, lakini pia kwa mujibu wa mila na desturi za wenyeji. Kwa hiyo ndio maana tukamwalika mheshimiwa au ndugu yangu Kelvin aje azungumze, kutoka mtu wa halmashauri aje azungumze utaratibu wa upatikanaji wa umiliki wa ardhi kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 1999. Lakini lengo la pili pia kama nilivyozungumzia ni kujadiliana kwa pamoja haki za wakina mama, kwa sababu kama nilivyosema kwamba siku hizi sisi au siku hizi dunia inazungumza habari ya haki za kina mama. Sasa na ninyi kama viongozi wa mila na viongozi wetu wa serikali mna wajibu na haki ya kuwalinda wakina mama ili wapate kupata rasilimali ardhi na rasilimali zingine za lishi kama mifugo na mengine, na ndio maana ya usimamizi, ndio maana sisi TPCF tumekuja hapa na kuweka rasilimali. Lakini la mwisho kabisa nilishasema kwamba kwenye eneo, ukiangalia kwenye bango letu kuna governance, uongozi bora. Tunataka kuwaleta pamoja, na hii ni muhimu sana kwa semina hii ya leo, viongozi wa mila na viongozi wa serikali kujadili kwa pamoja namna ya kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu ninyi wote ni viongozi. Viongozi wa mila mfanye kazi kwa pamoja na viongozi wa serikali. Viongozi wa serikali washirikishe viongozi wa mila katika maamuzi yanayohusu jamii. Viongozi wa mila na ninyi mshirikiane na viongozi wa serikali. Hatutarajii viongozi, ninyi viongozi mgombane. Tunatarajia kwamba kama kuna changamoto yoyote kwenye jamii mnamaliza. Kwa hiyo tunatarajia kwamba ujumbe unaotoka kwenye mkutano huu wa leo ni kwamba ninyi viongozi wa mila na serikali mtashirikiana pamoja panapo changamoto.
Tumekuja hapa kupewa elimu hii, elimu ya sheria, ili na sisi viongozi tuelewe elimu ya sheria, tujue umiliki wa ardhi kisheria, ili na sisi tukitoka hapa sasa tukawafundishe na wale wenzetu ambao wako kule chini. Tunafahamu zipo juhudi nyingi sana za serikali zimefanyika hapo katikati, vijiji vimepimwa, tumeshiriki mazoezi yale, na baada ya hapo kinachofuata zaidi kinachosubiriwa ni kutolewa hati za kimila. Zile hati zikishatolewa za kimila, basi mwananchi akiwa na hati yake inakuwa ni rahisi yeye kwenda kwenye taasisi yoyote kufanya shughuli yake bila kuingiliwa na mtu yoyote. Huko nyuma kulikuwa na kwamba tulikuwa na eneo ya ardhi lakini ilikuwa na changamoto zake. Lakini sasa hivi tunapozungumza imeshafahamika kabisa na zile ardhi za vijiji vimeshapimwa. Kwa ndugu zangu wana media, ndugu zangu Malaigwanani, kinachofuata ni serikali kuja kutoa zile hati za kimila kwa wananchi. Na zile hati za kimila kama alivyozungumza ndugu yangu hapa ardhi, zina manufaa makubwa sana kwa sisi wananchi. Zina manufaa makubwa sana kwa sisi wananchi wa wilaya ya Ngorongoro. Kwa ndugu zangu, tuendelee kuunga serikali mkono. Bado kwa wanawake bado kuna changamoto, bado hawajaweza kumiliki ardhi sawa sawa. Kwa hiyo tumekuja ili tuelimishwe sisi wanamiji, wamekuja watuelimishe sisi Malaigwanani, ili zile rasilimali za uzalishaji kama mifugo na ardhi, basi na wale jamii kwa maana ya wanawake nao wamiliki. Kumekuwa na changamoto sana kwa upande wa wanawake kumiliki mifugo, kumiliki ardhi. Unajua sio jambo la rahisi, lakini tunaendelea kuelimisha, lakini tunaelimisha Malaigwanani ili iwe rahisi kwenda kuwasaidia wanawake nao waweze kumiliki rasilimali za uzalishaji. Na kwa wilaya yetu ya Ngorongoro rasilimali hiyo ni mifugo na ardhi. Kwa kila mtu Kwa mujibu wa sheria ana haki ya kumiliki. Kwa hiyo kuwa na jinsia ya mwanamke au mwanaume, wote tunaruhusiwa kumiliki ardhi. Kwa hiyo na sisi Malaigwanani na Wenamije tukawasaidie jamii yetu, hasa kwenye upande wa wanawake. Nao wanawake wana haki ya kumiliki ardhi, wana haki ya kumiliki mifugo. Kwa hiyo tukienda kufanya mipango kule, tukienda kukaa kwenye vikao vyetu, mwanamke akiachiwa mifugo yake basi naye ana haki. Baba akiamua kumgaia mama, mama naye ana haki ya mifugo.
Mi naitwa Kashanga Kusalet. Mimi ni Laigwanani, natokea kata ya Lorieni Maiduru. Tuko hapa tumekuja kuhudhuria semina ambayo tumealikwa na shirika la TPCF. Shirika la TPCF imetualika kuhusiana na semina ambayo inahusiana na sheria ya ardhi na umiliki wa ardhi kimila, lakini vile vile kwa mujibu ya sheria. Sisi kama viongozi wa mila kwa kweli tumefurahia sana kwa sababu masuala ya ardhi ni rasilimali muhimu kwa maslahi ya wananchi. Lakini tumefurahia vile vile kwa sababu sisi tunaendelea kujifunza umuhimu wa ardhi, lakini pia umiliki wa ardhi yenyewe, kwamba tuna haki kama wananchi kumiliki ardhi, lakini kumbe tunajifunza kwamba hata na kina mama nao wanahusishwa kumiliki rasilimali hii muhimu. Lakini tumefurahia hii semina pia kwa sababu tumeshirikishwa na tumeshiriki wote na viongozi wa serikali na inatuleta pamoja ili wote, kila mmoja akitekeleza majukumu yake basi amshirikishe na mwenzake, lakini pia tunaendelea wote kupata elimu kuhusu rasilimali hii muhimu. Kwa hiyo kwa kweli sisi Malaigwanani tumefurahia sana semina yenyewe. Tunaendelea kuomba shirika la TPCF kwa sababu tumeshiriki sisi sio Malaigwanani wote, lakini tumeshiriki hao wachache. Tunaendelea kuwaomba waongeze Malaigwanani ili waweze kushirikisha Malaigwanani wengi, ili basi tuweze kupeleka elimu hii kwa jamii, lakini pia basi itajenga ule ushirikiano wa serikali kati ya serikali na jamii kwa ujumla.
Kwa majina yangu naitwa Kajuru Steven, mzee mashuhuri kutoka kata ya Samuye. Leo nimejifunza kwamba na wanawake wanatakiwa kumiliki ardhi. Hapo mwanzo sisi tulikuwa tunajua wanaume tu ndio wanamiliki ardhi, lakini kwa leo kwa semina hii tumeona kwamba wanawake nao ni sehemu ya umiliki wa ardhi. Lakini kikubwa zaidi tumefundishwa ni muhimu viongozi hawa wa mila wa kijamii waweze kushirikiana na viongozi wa serikali pale panapotokea changamoto tuweze kutatua kwa pamoja. Hilo ndio lilikuwa swala la msingi, na tuendelee kuomba kwamba semina hizi ziendelee kuja, tuendelee kujifunza zaidi.
Tunajua kwamba serikali yetu ya wilaya hii au ya Tanzania yote ya Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua kwamba Wenamiji na wazee wa mila, lakini tunaomba tu bado na hii serikali yetu ya wilaya yetu inatambua kwamba wazee wa mila na Wenamiji, lakini tunaomba kwamba wasidi tu kuendelea kushirikiana na sisi ili kuwa pamoja tuweze kutatua migogoro yote yetu katika pamoja. Na hii semina ni nzuri, tumeona ni nzuri kwa sababu imetuleta pamoja kwa jamii zote mbili ili tuweze kushirikiana pamoja na serikali yetu ya wilaya iweze kutujenga pamoja ili tuweze kutatua pamoja migogoro ambayo itatuhusu na mambo yote ambayo inahusu wilaya yetu.